Turejee tena hapa kwenye habari ya sekenke, sawa? Kwenye habari ya sekenke, Mungu akipenda, sawa. Nataka niende hapo Misigiri hapo, sawa? Hapo Misigiri tutapita mpaka Sekenke, sawa? Then nitakupeleka mpaka kwenye ile milima mingine ambayo nishakuonyesha kwenye ushuhuda na nini, sawa? Umeelewa? Hii milima ambayo iko chini karibu na mto huku, nilikwambia Bwana alikuwa akinionyesha zamani. Sasa nikawa nashangaa watu wanafanya kazi na nikajua kwamba inaonekana kwa kiakili za kibinadamu. Sasa hujui kama Mungu anakuonyesha nini. Unasema inaonekana huu mji siku hizi, yani watu wamejenga mpaka kwenye mlima, sasa watu wanafanya shughuli zao, maviwanda manini. Kumbe Mungu anakuonyesha mambo ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho pale kwenye ule mlima. Wewe unasema kwa akili yako unasema huu mji unaonekana ushakuwa, kwa sababu muda mrefu si haupo pale. Miaka mingi imepita. Sema siku hizi pamekuwa pamechangamka. Kumbe Mungu anaonyesha visivyoonekana. Kule nimekwambia kuna shughuli za viwanda, yani shughuli za viwanda kama unavyoona watu wanaotengeneza mageti, machuma, si nini, umeona kudesign, ndio iko kwenye ule mlima ambao karibu na mto kule. Achana huu mlima wa Roma hapa. Sawa. Huu mlima wa Roma naona hakuna shida yoyote hapa. Kuna kitu chenye wenyewe wanajua, na jamaa nao wakaweka kanisa lao hapo. Lakini ukweli kanisa lile liko kule mlima, lakini liko katika roho liko hapa chini. Sasa huyu sekenke, sasa sekenke yenyewe hii ambayo tunaipita pembeni, zamani ilikuwa inapita juu, unapita juu, sawa. Ambia ile ni kuzimu. Pale kuna watu wanafanya shughuli zao, wanafanya hapo. Kuzimu ya moto na yani ile kuzimu ile ya moto, achana na kule kwenye ule mlima wa kule. Kule ni kuzimu ambayo ni ya kawaida, hakuna moto pale. Ni kuzimu ambayo kwenye mazingira ya kawaida. Lakini ya sekenke ni kuzimu ambayo inafukuta moto kabisa. Mlima mwekundu. Na wapo watu wengine wanaendelea na shughuli zao humo. Na kuna ruti kabisa za magari. Hizi ruti zenu ambao umeiona imeandikwa Gongo la Mboto, yani hizi ruti za ufito, rangi hizi blue, kijani, si nyekundu, zipo kule daladala zimepigwa ule ufito. Kumbuka nilikaza macho kuangalia ule ufito, ile ruti kibaya, nikasema kikosa nilolifanya, nikasema nitaandika nikiamka asubuhi. Yaani kukicha asubuhi nitaandika ile ruti. Nikaisahau. Na ndio maana sasa hivi nikilala na notebook pembeni na kalamu. Nikiona naandika hapo hapo. Yaani Mungu mwenyewe anajua jinsi anavyofanya. Unakuwa huku na huku unakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona moja kwa moja pale unakuwa unaandika. Sawa. Au unaweza kuona kama hivi, unaweza ukaa na mke wako. Mke wako anaona unaongea, anasikia unaongea, lakini hajui unaongea na nani. Unazungumza, hajui unazungumza na nani. Umeona? Vitu vya namna hiyo. Kwa sasa pale pako hivyo, pale ni kuzimu, inafukuta moto, inawaka moto namna hii. Na Bwana ametolea mfano wa Sayuni, ule mlima kama mlima. Na watu wanaopanda ule mlima. Yaani Bwana anakuonyesha vitu kama hivi. Kwa mfano sekenke ni kuzimu pale, sasa hapa ni kuzimu, lakini Bwana akafanya kama akaonyesha kama mlima Sayuni. Maana yake anakuonyesha ule mlima ambao nini? Sehemu ambayo unaifahamu, ni rahisi kuitambua, sehemu ambayo unaijua. Sawa. Unapafahamu, ndio anakuweka hapo ili uelewe vizuri anachotaka kumaanisha. Sawa. Umeelewa? Na kwenye milima ile Bwana anachotaka kumaanisha, na kwenye milima huo, kwenye mlima wa Sekenke humo, kwenye msitu huko ndani, sawa, kuna waganga kienyeji. Sasa kama ni Masai, sijui ni Masai, sijui ni Msukuma, kuna waganga kienyeji humo. Kuna vimjimiji humo msituni. Sawa. Kama unabisha kaa hivyo hivyo. Kwa hiyo mlima si mzuri. Hasa hata wale ambao wanaokaa kwenye hiyo milima, sijui hata wakoje, sijui wana hali gani, hata sijui kwa kweli. Yaani nabaki na shangaa tu watu wenye ujasiri wa kwenda kuishi kwenye milima. Milima wakati mwingine si mizuri, ina matatizo hii. Kwenda kukaa kwenye milima. Kwa kweli nataka moyo.
Taka moyo sana. Taka moyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, tutaenda hatua kwa hatua. Tutapita kwenye barabara, tutaona ile barabara ya zamani. Na nakumbuka ile barabara mpya ilivyojengwa, sijui ndio walikuwa hawataki itumike. Ile mvua ya 98 madaraja yote yakasombwa na maji. Ile barabara ile mpya pembeni ilishajengwa toka mwaka 95, ile barabara isha kwa ajili ile ilianza kujengwa kipindi hicho. Sawa. 98 imeisha ili itumike. Mvua ya 98 yenyewe ikapiga, madaraja yote akasombwa na maji, na ni makubwa, sio madogo hayo madaraja, lakini alisombwa na maji. Lakini leo yapo mpaka leo. Kuzimu ilikataa watu wasipitie, usipitishe njia huko, tuendelee kupita hapa hapa, tuendelee kupata damu na kafara. Huwezi kujua mambo ya Mungu hayo, vitu visivyoonekana. Mpaka juzi hapa 2000 na ngapi ndio wakaitengeneza na wakaweka na lami kabisa moja kwa moja kutoka Singida mjini mpaka Igunga wapi mpaka Dodoma lami. Sababu kipindi chake ilikuwa ni ya vumbi. Umeona? Kwa hiyo milima ina siri kubwa sana. Tuwe makini sana jamani, tusiende tu kama vipofu. Amina. Mungu awabariki sana.